Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia siha na uhai wa kuwa ni wenye kuweza kuhudhuria ibada hii ya Juma. Tunasema alhamdulillah, na ndio uchache wa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukamilifu wa kumshukuru Mola ni kufanya kila ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tulifanye. Maashara almuslimin, biidhnillahi alkarim, khutba yetu leo ya Juma tunataka tuzungumzie kitmanu al-asrar. Kitmanu al-asrar, kuficha siri. Tayib, pengine yawezaonekana ni maudhuun basit, yaweza kuonekana ni maudhui dhaifu au ni maudhui ndogo, lakini hebu tuangalie Quran, ahadith, aqwal ulama, waqa'i ambazo kwamba tuishi nazo, tuangalie, je, kitmanul asrar, kuficha siri kuna faida ama kuna madhara? Na je, kuieneza ile siri kuna faida ama kuna madhara? Kwa dakika hizi chache tunataka tuizungumzie masala kama haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa kwamba Mtume asema inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu. Pindi kinofu kama hicho kikitengea, basi mwili wote umetengea, na pindi kikiharibika, basi mwili wote nao umefanyaje? Umeharibika. Kisha Mtume akatuambia ala wa huwa alqalbu, kinofu chenyewe ni moyo. Na ukiangalia katika hawamil, vitu ambavyo kwamba vabebwa ni moyo, pamoja kwamba ni vitu vingi ambavyo kwamba vabebwa ni moyo. Hasadi yabebwa ni moyo, hikdi zabebwa ni moyo, kibri zabebwa ni moyo, lakini vile vile tawadhui pia akhlaki mzuri pia zabebwa na nini? Zabebwa ni moyo. Na katika hawamilil qalb, vinavyobebwa ni moyo ni al-asrar, siri. Siri yakaa kifuani huwa, yakaa kwenye moyo. Ndio mmoja katika ulama atuambia kwamba alqulub awiyatul asrar, kwamba moyo ni chombo cha kubeba siri. Moyo ni chombo cha kubeba siri. Washafahu aqfaluha wal alsunu miftahuha, ihfadh mafatiha qalbik, au kwamba asema kwamba moyo ndiyo chombo cha siri, kuonesha kwamba siri zabebwa ni moyo. Moyo ndiyo chombo cha siri. Kisha washafaa, na midomo yake yule mtu, akfaluha, ndiyo kufuli za nini? Za zile siri. Kisha wal alsunu miftahuha, kisha na ndimi nazo ni funguo za siri kama zile. Kwa hiyo tupata kuona kwamba moyo wabeba nini? Katika vinavyobebwa ni moyo.
Ni siri. Na pindi mtu akiwa ni mwepesi wa kuzitoa siri, ni kuonesha kwamba moyo wake una udhaifu. Kama vile alivyokuwa moyo wake ni wa rahisi kubeba hasadi mtu, moyo wake ni rahisi kubeba chuki, basi kuna na huyu naye moyo wake ni rahisi, hawezi kubeba siri. Ni kuonesha kwamba moyo kama ule ni moyo una udhaifu wa hali ya juu kabisa. Ndio bwana kama huyu alipotuambia maneno kama hayo, ambapo kwamba ni Umar ibn Abdul Aziz, atuambia faliyahfadh kullu mri'in mafatiha sirrihi au miftaha sirrihi, kila mmoja na ahifadhi funguo ya siri yake, bimaana kila mmoja ahifadhi ulimi na kuitangaza siri yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Saa zingine waweza kuona mambo yako hayendi ukajilaumu, kwa nini mambo yangu mimi hayendi? Kumbe kila unaloliwaza kufanya walielezea jambo kama lile, ikawa kule kulielezea ikawa ni kizibo, ikawa ni kiziwizi cha kufanya lile jambo lisiwe, au pengine hatari zaidi, kwa kulisema lile jambo ikawa ni sababu ya wewe kudhurika. Na ni wengi na wengi na wengi walipozitoa siri zao, walipozitoa ahlamu zao ambazo kwamba alikuwa wamezipanga, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa mambo yao. Tumsome Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf huyu ni mtumi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuitoa siri yake ikawa ni sababu ya matatizo, pamoja na kwamba inna ma'al usri yusra. Baadaye alikuja akawa ni azizu Masr, akawa ni mtukufu wa Masri, ni mfalme wa Masr, lakini ilipitia matatizo baada ya kuielezea siri kama ile. Idh qala li abihi ya abati wa idh qala li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Kuna vipengee viwili muhimu sana katika aya kama hili. Sayyidina Yusuf, tusoma kisa cha Yusuf, kila mmoja yuwakijua kwamba Yusuf alipokuwa ni mdogo aliota kwamba ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Yule ni kijana ameona ndoto ya kimaajabu, amwelezea babake, ya abati, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban, nimeota ndoto ya ajabu babangu leo, nimeota nyota 11 na jua na mwezi zote zaniangukia mimi, zanisujudia. Baba ni Yaqub alayhi salam, kijana ni mtumi na baba naye ni mtumi. Ikawa ashafahamu kuna nini mbele, ikawa ashafahamu kwamba kuna mafanikio makubwa sana mbele. Akamwambia, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usielezee hii ni ndoto ya bunayya, e mwanangu we. Angalia anavyomuita kwa kite, e mwanangu, si ya ibni, ya bunayya. Soma nahau utajua nini tofauti ya ya ibni au yabni na ya bunayya. E mwanangu we, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usielezee hii ni ndoto kwa ndugu zako. Kwa sababu gani? Fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Tarikhi tuijua kwamba Sayyidina Yusuf alielezea ile ndoto, na hakuielezea ile ndoto kwa wale ndugu zake. Mufassirina wasema kwa sababu babake alimwambia usiwaelezee ndugu zako, yeye alikwenda kumwelezea mama wa wale watoto wa wale ndugu zake.
Ikawa mama naye pia hakuibeba, akawaelezea watoto kama wale, lakini ikawa natija ni Sayyidina Yusuf kuchukuliwa, kutumbukizwa kwenye kisima kirefu, pamoja na hifadhi za Mola ambazo kwamba zimemuhifadhi. Lakini tuchukue kwamba Sayyidina Yusuf alipoielezea ndoto yake ambayo kwamba ina sura ya mafanikio makubwa, ndugu zake wakamhusudu na wakamtia kisimani. Kumbe mtu yuweza kukuhusudu hata kwa kuota. Mtu yuweza kukuhusudu hata kwa kuota ndoto mzuri, na ndiyo ikawa si uzuri mtu kuelezea ndoto zake. Hata kama umeota umemwona mtumi, si uzuri kuelezea mimi nimemwona mtumi, si uzuri kuelezea. Bakia nayo kifuani mwako, kwa sababu hujui yule unayemwelezea ataibeba sampuli gani. Leo umeota, mimi nimeota napeleka gari, napeleka V8. Mtu atakuhusudu kwa ndoto tu. Na mfano ni Sayyidina Yusuf amehusudiwa kwa sababu ya kuota. Sasa hebu tusawirishe, lau Sayyidina Yusuf ashapata kile cheo au ashafanikiwa, kisha amekwenda kuwaambia ndugu zake, jamanini, mimi nimefanikiwa, nimekuwa azizu Masr. Wangemfanya nini wale ndugu zake? Ikiwa kwa ndoto tu walimuhusudu, kwa ndoto walimuhusudu, je, ikiwa ni mafanikio ya wazi kabisa? Lakini leo sisi sio kwa ndoto mtu atafanikiwa, na alhamdulillah wengi wetu tutafanikiwa, lakini mtu mujarrad wa kufanikiwa kidogo tu ataenda kuelezea mafanikio kama yale, mara papa huona zitu haribika tu, zitu haanguka tu. Kumbe kwa sababu gani? Mtume ashatwambia istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman, takeni msaada kwa Mola kwa kukidhiwa haja zenu kwa kuzisita, kwa sababu fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Na moja katika ya mafanikio ni mtu kuota ndoto njema. Ndoto zina tafsiri, ndoto unazoziota na ulama wameziandikia zitabu. Ibn Sirin alikuwa ametakhasas kwa kufasiri ndoto, na ikawa kila anavyokufasiria ndivyo, na mifano iko ndani ya Qur'ani. Mfano ni hiyo ya Sayyidina Yusuf katika hiyo hiyo surati Yusuf, wale masahiba zake wawili aliokuwa nao jela, inni raaitu a'siru khamra, tamam. Wale watu wawili walioota katika jela wakamuelezea Yusuf, na Yusuf akawapatia tafsiri ya zile ndoto. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto ziko, na huwa kuna mafanikio ikiwa ndoto ni mzuri, na ikiwa ndoto ni mbaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatufundisha mambo ambayo kwamba twatakiwa tuyafanye pindi mtu akiota ndoto mbovu. Mtu akiota ndoto mbovu atakiwa kwanza akishashtuka tu asome muawidhatani, kisha atupe mate, kisha ageuke ule upande ambao kwamba alikuwa amelala. Kama alikuwa amelala kuelekea kushoto, ageuke elekee kulia. Ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo twapata kwamba mtu yuweza kuhusudiwa kwa mujarradi wa ndoto tu, kisha pia yawezekana ukahusudiwa na ndugu zako ambao kwamba mumezaliwa pamoja, kwa kuwaelezea mafanikio yako, kwa kuelezea siri zako, ikawa ni sababu ya wao kukuharibia. Wale walitaka kummaliza Yusuf, ndiyo lengo lao, walitaka kummaliza Yusuf kabisa, wammalize wamuue, lakini Mola ikawa shapanga na amepanga kumhifadhi na yote iwayajua, ikawa hayakuwa walivyo tarajia, lakini walitaka kummaliza. Kwa hiyo siri, tujaribuni kuhifadhi asrari zetu, huenda ikawa ni sababu ya mafanikio yetu. Kisha siku zote usimlaumu mtu pindi ukimwelezea siri yako naye akenda akaielezea, usimlaumu. Wewe kama umeshindwa kuibeba, yeye ataweza kuibeba? Ndo Sayyidina Umar ibn al-Khattab na maneno yake atuambia, ana la ufshi Ma fashaitu sirri ila ahadin qattu faafshahu falumtuhu. Asa mimi siitangazi siri yangu kwa mtu yoyote, kwa sababu yeye atakuja ataitangaza, kisha nitakuja kumlaumu bure. Sitangazi mimi siri yangu kwa mtu yoyote. Al-Ahnaf ibn Qais na maneno yake asema, yadhiqu sadru rajuli bisirrihi fa idha haddatha bihi ahadan. Asema mtu siri yake yeye mwenyewe yuwashindwa kuizuia, atakuja atamwelezea mtu, wadhania yule mtu naye ataweza kuikaba. Yadhiqu idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi walama alayhi ghayrahu fahuwa ahmaqu. Idha dhaqa sadru almar'i an sirri nafsihi falladhi istawda'at sirrahu fa adhyaqu. Shaira atuambia, idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi, ikiwa mtu ameieneza ile siri yake kwa ulimi wake, walama alayhi ghairahu fahuwa ahmaqu, kisha akenda akamlaumu mtu kwa kuwa ameitangaza ile siri, mtu kama huyo nipite. Wewe umemwelezea siri yako, kisha na yeye akenda akamwelezea mwingine, wewe ukaenda ukamlaumu, mbona bana siri yangu umeitoa? Wewe nipite. Kwa sababu gani? Idha dhaqa sadru almar'i an sirri nafsihi, ikiwa kifua cha mtu yule mwenye siri ameshindwa kuizuia, basi fasadru alladhi yastawdi'u sirra adhyaqu, kifua cha yule ambaye kwamba wampatia siri kina dhiki zaidi kukuliko wewe. Ikiwa mambo ni yako wewe mwenyewe, siri yako umeweza kuitoa kumpatia mtu, wadhania yule mtu ataikaba? Hawezi. Itakuwa ndo yale sasa ulonambia au ulomwambia asinambie, amenambia akanambia nsikwambie. Yani ulomwambia asinambie na yeye amenambia nsikwambie kuwa ameniambia. Kwa sababu ni hayo, umetoa siri na yeye ataenda kumweleza mwingine tu, kisha naye atamwambia bana, hii siri ya watu usiitoe. Ndo Waswahili hawakukosea pindi waliposema kwamba siri ni ya mtu mmoja. Ukishaitoa tu basi jua ile ni kitu ambayo kwamba itaenea, itasambaa, na usimlaumu yoyote. Kwa sababu gani? Wewe ndiyo uloanza kuitoa. Kwa hiyo ikienea usimlaumu. Ukimlaumu itakuwa wewe ni pite, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kuibana na mwingine yoyote hawezi kuizuia. Ar-Raghib al-Asfahani ana maneno yake atuambia, idhaatu sirri min qillati sabr. Asema mtu kutangaza siri, ima iwe ni siri yako ama ni siri ya mwendani wako, asema ni nini? Ni qillatu sabr, ni uchache wa subra, wa dhiqu sadr, na ni kifua chako kina dhiki, wa tusafu bihi dhufatu rijal wanisai wasibyan. Na sifa ya kueneza siri ni sifa ambayo kwamba ya udhaifu kwa mwanamume. Asema kueneza siri ni sifa ambayo kwamba ni udhaifu kwa mwanamume. Asema ni sifa ambayo kwamba husifiwa wanawake na watoto, ndio ambao kwamba ni wepesi wa kueneza mambo. Sasa wewe mwanamume, ikiwa huwezi kubeba siri, ikiwa huwezi kubeba siri zako, au mtu amekueletea habari pengine muhimu, ikawa wewe ndio wa kwanza kuieneza, ni kuonesha kwamba uume wako una udhaifu wa hali ya juu kabisa. Kwa maneno ya Ar-Raghib al-Asfahani, maashara almuslimin, katika mambo ambayo kwamba twatakiwa yawe ni siri ni mambo ambayo kwamba ndani ya nyumba. Mambo ya ndani ya nyumba hayatakiwi kutoka nje kabisa. Mambo ya mke na mume hayafai kutoka nje. Ni makosa makubwa sana mwanamume kuelezea siri za mke wake. Ni makosa makubwa sana mwanamke kuelezea siri za mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, inna min asharri nnasi inda Allahi yawma alqiyama arrajulu yafdhi ila almar'ati wa tafdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha Watu wabaya kabisa siku ya Kiyama ni mtu ambaye kwamba yuko na mwanamke au mke wake, wameishi pamoja, wamelala pamoja, kisha yuaenda yuwatangaza siri yake. Haya ni matatizo ambayo kwamba wanayo vijana wetu wa kileo. Mtu atakaa maskani na wendani wake, au pengine mwanamke aliyokuwa naye ni wa haramu, mwanamke amepita tu pale, sasa yuwahadithia, shaitafuna ile jana, naijua kila kitu. Ni makosa makubwa sana. Kwanza ni jambo la zinaa umelifanya, ni jambo la haramu, kisha sasa watangaza na kujifakhiri na maasi ya kwamba ushaitafuna, waijua vizuri, hanambii kitu mimi yule. Bali hatari zaidi, mtu ni mke wake wa ndoa, lakini akenda akaelezea habari zile wapi? Barazani. Ni hatari kubwa kabisa. Ukaelezea mambo ya ndani, wakati watuambia mafunzo ya ndoa yatuambia hata pindi mume na mke wakigombana, yale magomvi hayatakiwi kutoka nje. Lau imetokea sadifatani mtu ameingia, pengine amewaona mwashikana, mwapigana, mwatakiwa muficha, hatupigani wenyewe twateza, twajifundisha mereka, lakini kumbe mwapigana, twajifundisha mereka. Kwa sababu gani? Hutaki yani mambo ya ndani yatoke wapi? Yatoke nje. Lakini leo mtu wenda kuelezea stori za chumbani, aenda kuzitoa nje. Inna min asharri nnasi inda Allahi yawma alqiyama arrajulu yafdhi ila almar'a wa tafdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Hawa ndio watu wabaya zaidi siku ya Kiyama, ambao kwamba wanaelezea siri za ndani ya nyumba. Siri zote tuzibane, siri tuziweke ndani ya vifua vetu, na ndiyo kufanikiwa kwetu. Pindi ikiwa ni wepesi wa kuelezea siri, huenda ikatukajiingiza matatizoni kama alivyoingia Sayyidina Yusuf alayhi salam, ikawa sababu ya kutiwa kisimani, sababu ya kwenda kuuzwa ni mtumwa. Sayyidina Yusuf yuauzwa ni mtumwa leo. Sayyidina Yusuf yuko sokoni apigwa bei. Ni nini? Ni babake alimwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatik, hata ndoto mzuri ambayo kwamba utaiota usiwe mwepesi wa kuielezea, mtu atakuhusudu kwa ndoto yako ambayo kwamba umeiota. Hata ahlam, ndoto za kiwaqiia, mbeleni nina mpango wa kufungua biashara, nina mpango wa kununua gari, pia usielezee. Inunue gari mtu aione. Huenda kule kumwelezea ndoto yako kwamba nina mpango wa kufanya jambo fulani ikawa ni kizuizi cha wewe kutoweza kulifikia jambo lile. Mola atuwafikie, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.